Ningependa kutoa taarifa kuhusiana na mfanyabiashara wa mazao mahindi aliyekuwa anajulikana kwa jina maarufu Christopher Njako ambaye ni maarufu kwa jina la bilionea wa Mkako, ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mkako, wilaya Mbinga na mkoa wa Ruvuma. Wakati anaanza zile biashara awali, kwa sababu alikuwa anafuata taratibu zote, halmashauri ilimpatia kibali, TRA walikuwa nakata kodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anafanya biashara ambazo tulikuwa tukiamini kwamba kulikuwa hamna shida. Shida ilianza pale wananchi walipoanza kuleta malalamiko, kwa sababu wale wa mwanzo walikuwa wanapokea na kulipwa, kulikuwa hakuna matatizo, kwa sababu na yule katika ufuatiliaji wetu ni kwamba tayari alishakatiwa TIN number, TRA walikuwa wanachukua kodi, ofisi ya halmashauri ilikuwa inachukua kodi, na katika kumfuatilia, na ndio maana tumeweza kumkamata na kumfikisha mahakamani, kwa sababu angetoroka asingefikishwa mahakamani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendelea kuchunguza, lakini tumekuwa tukimkamata na kumfikisha kituo cha polisi kwamba wananchi, kwa sababu wale wananchi walikuwa wanakwenda kupeleka mahindi yale kwa hiari yao. Kwa hiyo tulikuwa tunamleta kwamba wao, na ningependa kuwasisitiza pia, mbali na sisi kufungua mashtaka, wananchi pia wanapaswa waende mahakamani ili wakafungue kesi zile, kwa sababu kila mtu alikuwa anapeleka kwa wakati wake ambao ni wengi. Kwa hiyo waende mahakamani wakafungue madai dhidi yake kwa mikataba ile ambayo wamejiwekea.
Pili bado kwamba.
Kuhusu swala la akaunti zake, lipo ni sehemu ya uchunguzi, kwa sababu sio kila kitu nikielezea hapa. Lipo kwenye uchunguzi, timu mahiri ya jeshi la polisi ikishirikisha vyombo mbalimbali ambavyo vinaendelea na kazi hiyo, na ni sehemu, na ndio maana nasema, ndio maana ni sehemu ya uchunguzi ambao itakamilisha uchunguzi wa.